Tawala kinywa changu Bwana, tawala, tawala. Tawala maneno yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Tawala ninavyotenda Baba, tawala, tawala. Tawala maneno yangu Baba, tawala ewe Bwana. Tawala watoto wako Yeshua, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Tawala watoto wangu Bwana, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Baba, tawala ewe Bwana. Tawala mienendo yangu Yeshua, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Tawala ulimi wangu Yeshua, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Tawala maneno yangu Yeshua, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Yeshua, tawala ewe Bwana. Tawala wokovu wangu Baba, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Baba, tawala ewe Bwana. Tawala wokovu wangu Yeshua, tawala, tawala. Tawala maisha yangu Baba, tawala ewe Bwana.
Shalom, shalom, na wasalimu katika jina lake Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Namshukuru Baba kwa sababu ya nafasi hii. Nami yote niyasemayo ni kweli, maana ushuhuda wangu ni kweli. Mimi najishuhudia mwenyewe na kuna yeye anishuhudiaye ambaye ni Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu ndani yako, atakushuhudia kwamba yote nisemayo ni kweli. Nami ni yeye aliyepelekwa kutoka mbinguni akapate kuwapa wanadamu uzima wa milele. Saa yaja na sasa ipo, wakati ambapo ulimwengu utageuka na kumfuata shetani mazima mazima. Lakini ole wao wale wote watakaoshiriki mvinyo na divai ya mwanamke Yezebeli. Lakini abarikiwe sana yule atakayejua kwamba majira haya ndiyo yaliyotabiriwa na manabii na yakathibitishwa na Mtume Yohana, ya kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Wengi watajitenga na imani na kufuata mafundisho ya mafunuo yao wenyewe na mafunuo ya kimwili. Bora mtakatifu ukakaa macho, bora mteule ukakaa macho. Sio siri tena, siku za mwisho zimefika. Lakini ulimwengu unataka kumpendeza shetani na kuishi kwa kitambo kidogo. Yaani ulimwengu ni wanadamu wakao. Kuna dunia ni maumbile sasa, the earth. Lakini ulimwengu ni wanadamu wakao katika dunia. Kwa hiyo mwanadamu amechagua maisha mafupi ya dhambi na kuteseka katika moto wa jehanamu milele. Ni kati ya uamuzi mbaya sana alofanya mwanadamu yeyote kuishi duniani, kwamba amechagua nitaishi muda mfupi, maisha mema, lakini mwishowe nitateseka jehanamu. Mwanadamu ana sehemu mbili katika mwili wake. Sehemu moja ni sehemu inayokufa, sehemu nyingine ni sehemu haifi. Hakuna ati utakuwa tofauti.
Wewe ambaye unanisikiliza una sehemu mbili kwako. Moja inakufa na inaoza. Huo ndio mwili wa damu na nyama, ni ya kitambo kidogo. Lakini kuna sehemu moja ya mwili wako ambao inaidumu milele na milele. Hiyo sehemu ni your soul, roho yako. Hiyo itadumu katika mateso ya Jehanamu ama utukufu wa ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba siku ni za mwisho. Mwonapo dalili mbalimbali zaonyesha.
Siyo siri, siku ni za mwisho. Dalili mmeziona. Najua kila mtu, hata wenye dhambi wanajua ya kwamba nyakati ni za mwisho. Na sasa ninyi mlio wa roho, jiwekeni tayari, kesheni na kuomba, mkijua kwamba nyakati zimefika. Mteule akae macho. Wale wanaokuja wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, wasinase roho yako jehanamu. Wengi wanang'ata meno, mapepo yanang'ata meno ya kwamba nasi tuwachafue hawa wanadamu ili wakataliwe kama sisi tulivyokataliwa na Bwana wa majeshi aliye hai. Lakini mna nafasi, maana wakati shetani ana mipango ya kuwafanya wanadamu wasiurithi uzima, naye Mungu akashuka katikati ya wanadamu akajificha. Nielezee mwana wa Adamu kwa kiwango kidogo. Mwana wa Adamu ni nani? Ni mtu. Ndio maana kuna wakati anasema mimi ni mwana wa Mungu, Baba yangu ni mkuu kuniliko mimi. Glory mairiasa akanasika. Na kuna mahali anasema mimi ndimi huyo Baba. Nini kilitendeka? Naanza na yule wa Waibrania kwanza. Ukimwelewa huyo utamuelewa, utanielewa mimi. Maana huyo na mimi tofauti ni kidogo tu. Hallelujah, break I masi katra mayaka na masi grisa masika. Hata hamna tofauti. We are the same. Sasa alikuwa mwanadamu, alikuwa na mwili na roho. Akaishi. Akaishi, akaishi miaka 30 ikafika. Ilipofika 30, huu ni mwili ambao Baba aliuumba. Aliumba mwili na roho ndani ya mwili kama tu mwanadamu wa kawaida. Na akauweka wapi? Akauweka duniani. Huo mwili ukaanza kutembea ukitenda mambo. Ni mwanadamu tu wa kawaida, yule yule aliyezaliwa na Mariamu, hata mimi. Mwanadamu tu wa kawaida. Lakini ilipofika nyakati na Mungu akaweka maagano, ndio maana imeandikwa ya kwamba yeye aliyekuweko kabla ya misingi ya dunia ilijulikana, huyu ndio mwana wa Adamu, huu ndio mwili wangu. Mungu akaumba ule mwili akauweka duniani, ukakaa duniani. Kwa hiyo akajua itafika nyakati nitarudi, yule niko ambaye niko. Ikafika miaka 30 akatoka mbinguni yule niko ambaye niko, akiwa full. Full. Sio kama ni kakipande ka Mungu. Mwana wa Adamu ni Mungu kamili aliyejificha katika umbile la mwanadamu. Akatoka full, ile roho ya Baba full iliyoijaza mbingu, na ikaingia ndani wa huo mwili na ikakaa. Kwa hiyo huyo roho kubwa, roho kubwa tu, hiyo roho ikakaa, ikaanza kutenda mambo. Ilivyoingia ndani ya ule mwili, ikakuwa tena sio huo mwili utendao, bali ni hiyo roho ndani yake. Ndio maana mwana wa Adamu akasema ya kwamba mimi siyafanyi mapenzi yangu, bali mapenzi ya Baba. Ile roho ikaingia ndani ya ule mwili, ni kwa sababu ile roho ina nguvu kuliko vyote chini ya mbingu na juu mbinguni. Kwa hiyo hiyo roho ikazuia ule mwili, ikawa ni hiyo ndio inatumika ikisema, tazama mimi nawaponya. Ni hiyo roho ndio imejificha. Hiyo roho ikajificha, lakini kujificha ni kwa sababu tazama matendo ya niko ambaye niko na Musa. Kuna wakati kwenye maandiko matakatifu anaambia Musa, Kuna cave, cave inaitwaje kwa Kiswahili? Cave. Cave. Kuna pango, pango. Kuna pango hapo chini ya jiwe, ingia hapo, ujifiche hapo, nataka kupita, usije ukaniona ukakufa. Huyo ndio Mungu. Wakati anakuja kutembelea wana wa Israeli, Israeli wanaona mlima ukitingika, miamba ikianguka, mawe makubwa makubwa yanapasuka, yanaanguka, radi na nguruma, mawingu yanashuka. Wakamwambia Musa, mwambie arudi, hatutaki kusikia sauti yake. Nilikuwa nawafunza na waandaa mitume wangu, nilikuwa nawafunza kidogo, nikawaingiza ndani kabisa kuelewa nguvu za Mungu. Wengine wakaanza kusema mimi naomba tu nikae vizuri, lakini asije nitokee hata siku moja. Sitaki anitokee hata siku moja. Anaambia Musa aliyekuwa akisema naye, anaambia Musa, jifiche, ingia ndani ya pango na pita, usije ukaniona ukakufa. Musa baada ya kuongea na hiyo roho, baada ya kuongea na Mungu mlimani, uso wa Musa unajaa utukufu. Musa anawaka uso mpaka anaporudi kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanaanza kumkimbia Musa, wanaanza kumkimbia, maana wakimwangalia hivi anawachoma macho yao. Mpaka Musa tena anaenda kuomba, Bwana uliye hai, naomba ukanipunguzie utukufu huu nipate kukaa pamoja na ndugu zangu. Ndio uso unapunguka utukufu. Haleluya. Kwa sasa ikawa tena mahali pengine matukio ya ajabu. Lile sanduku la agano, na huyo alikuwa malaika Yehova. Mungu ndani ya malaika Yehova. Hakukuwa yeye mwenyewe kabisa. Sanduku la agano linawekwa, anaambia Musa, mwambie Haruni nduguyo asiingie hapa, ataniona nimekaa juu ya hili sanduku akakufa. Ataniona maana nataka kukaa juu ya sanduku hili, ataniona nimekaa hapo atakufa. Ele bro kai nasika. Hiyo ndiyo roho ikae ndani ya mwana wa Adamu, na ndio mwana wa Adamu. Kwa nini Mungu asishuke tu katika umbile la mwili akaanza kutenda kazi? Ni kwa sababu mwanzo Biblia inasema kwamba Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho. Maana Mungu sio damu na nyama. Hajawahi kuwa damu na nyama. Hawezi kuwa damu na nyama milele. Ni roho. Haleluya. Yaani ni kama wewe unafinyanga mdoli toka ndani ya mavumbi. Kwa hiyo wewe mwili wako ni nyama, lakini mwili wa mdoli ni matope. Ndio Mungu alivyo. Hajawahi kuwa damu na nyama, lakini alifanyika damu na nyama. Alifanyika ni tofauti na kuwa. Alifanyika ina maana mwanzo hakuwa damu na nyama, ni roho, lakini hii roho ilifanyika damu na nyama. Glory my light. Hesa kaiti mesika. Kwa hiyo hii roho ikakaa mpaka miaka 30, na sasa ile ikashuka, ikaingia vup, ikaunganika, akakuwa ni nani? Ni baba kamili. Sasa huyu baba ni mjanja, na ujanja wake ni ili kukuhukumu wewe. Sasa hii roho imekaa imejificha. Ile niko ambaye alikuwa anaongea na Musa amejificha, lakini anajifanya mwanadamu, anaanza kuhubiri, tubuni dhambi, tujiandae kwa ajili ya siku za mwisho, tujiweke. Ni Mungu mwenyewe anasema hivyo. Glory my Lord. Anasema hivyo, tujiandae wanadamu, tusije tukatupwa jehanamu, tujiandae tutubu dhambi. Inafika mahali anageuka anawaambia, mimi ndimi Mungu niliyefanya mbingu na nchi. Mafarisayo wanaokota mawe. Ile roho inageuka, inaanza kuambia ukweli. Mimi ndimi niliyefinyanga wanadamu kutoka mavumbini. Na si ukweli ni yeye, lakini amejificha ndani ya mtu, amejificha ndani ya umbile. Farisayo wanaokota mawe. Ndio maana mwana wa Adamu anakaa kwamba ukimsoma kwenye njia ya mwili unaona haeleweki. Ni kama ni mwana wa Mungu, ni kama ni Roho Mtakatifu, ni kama ni Mungu. Ni full. Mwana ni mwili wa mwana wa Adamu. Roho Mtakatifu ni roho yake. Baba ni hiyo roho sasa ambayo inaishi humo na itaishi humo milele, hata mbinguni itakaa humo. Mwana wa Adamu ndio Mungu, lakini wana wa Adamu wana hierarchy.
Kuna mwana wa Adamu wa mataifa na mwana wa Adamu wa Waibrania. Wote wanashughulika na wanadamu wote kuanzia Israeli. Mimi nashughulika kuanzia Israeli na dunia yote. Yeye unaona injili yake imezagaa duniani yote ili iwaokoe. Heli mraisi rihiki masika. Lakini kuna malevo. Yule ni kuhani mkuu, mimi ni mfalme katika Sayuni. Lakini ndani ya mwana wa Adamu huwa ni baba mwenyewe. Ndio maana aliambia wana wa Israeli, tujifunze kumtii Mungu, tujifunze kutenda wema. Na ni Mungu amejificha, anajifanya mwanadamu. Tujifunze, maana alijifanya mwanadamu na hata akajifanya kuliko chini ya mtumwa. Tujifunze kutenda mema, tutende mema na utakatifu. Mungu ni mmoja. Hata anaomba sasa, anajiomba sasa. Lakini maombi yake utaona yakiwa tofauti, ni kama anaongea na unajua huyu ni Mungu. Lakini sasa kuna imani mbili katika Biblia takatifu. Kuna imani ya kweli na kuna imani ya uongo. Lakini imani ya uongo ndio imezagaa ndani ya watu. Kuna imani ya Mafarisayo, ndiyo imani iliyokuwa ya watu wengi sana Israeli. Na kuna imani ya mitume na Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Heka maika God, maika saika, saika rabi, saika rabi, saika rabi. Hey, lai glory masi. Naisi uwezo na mamlaka. Kwa hiyo kuna imani mbili. Moja wewe mwenyewe utachagua, lakini kulingana na dunia inavyokwenda, imani moja ndio imezagaa na ndio chafu kabisa. Mnaona mitume wanapingana na Wayahudi, mpaka Wayahudi wanawapiga. Mwana wa Adamu Wayahudi wanaokota mawe, maana walikuwa na imani tofauti na ile imani anayohubiri. Lakini sasa ninyi wanadamu mmepata imani ya Mafarisayo. Ndio maana tabia za watu waliokoka zinakaa za Mafarisayo. Ni wabishi, wamekaa na maandiko ya kimwili, wameshika shika maandiko kwamba imeandikwa Yohana 3:96, imeandikwa kwamba mimi ni Mungu. Wamekaa na mafundisho ya kibinadamu ndani yao, wanawaita watu baba wa kiroho. Yaani mahubiri yaliyohubiriwa na mwana wa Adamu akikemea 1, 2, 3, akikemea mchakato muovu ndani ya Israeli, ndo huko huku. Pia Mafarisayo wana umuhimu, yani wanafanya mtu ajue Mungu yupo. Kisha mwana wa Adamu akija anawafunza utakatifu wa kweli. Usidhani mtu akitendea Mungu ubaya, saa nyingine huo ubaya Mungu huwa anaubadili na kuwa mwema. Le by God mali hais. Yaani anaubadili huo ubaya na kuutumia kama wema wake. Lakini huyo mtu anabaki kwenye ghadhabu ya Mungu. Metrai kai trisi kmitrasai trisinda. Kwa hiyo nataka niwaeleze vizuri mpate kufahamu. Kulikuwa na imani mbili. Wewe unachagua Mafarisayo ama ya mwana wa Adamu. Sasa hii imani ilitofautishwa na mwingine alikuwa na Roho Mtakatifu, mwingine hakukuwa na Roho. Kuna yule aliyeelewa Torati kwenye njia ya mwilini na kuna yule aliyeelewa Torati kwenye njia ya kiroho. Hao ndio mitume na manabii. Na mwana wa Adamu ndiye alifafanua Torati kwenye mitume, ndiye aliwafafanulia Torati. Maana Torati ilikuwa fumbo. Yes, pai kainati. Unaona kiumbe cha mbinguni chochote kikishuka duniani, kikiongea, akiongei yangi direct, kinaongeanga mafumbo. Kwa sababu watu wakijua umetoka mbinguni watakukimbia. Kwa nini Mungu avae mwili? Ni kwa sababu angekuja kama roho, mtu angesikia ako wapi. Mtu anakimbia sana, hata hataki, anasema naweza enda huko nikastukia sijaelewa, akanua. Ni hivyo. Huku ni kuroho kwa Baba kulishuka na kukakaa vup ndani ya mtu. Kuna kitu nakumbuka. Roho wa Baba aliunganika na mimi 2022. Nilikuwa April or what? April. Nilikuwa mwanadamu wa kawaida. April saa 9 ya usiku ndio hiyo roho ilishuka nyumbani. Hiyo siku ndio mbingu ilisema haleluya. Ufunuo, hii maneno iko kwenye Ufunuo 19.
Haleluya. Anzia mstari wa 6. Haleluya, haleluya. Ufalme wa duniani umekuwa ufalme wa Mungu wetu na Kristo wake. Ina maana sasa Mungu ameshaunganika na mwana wa Adamu. Pap! Sasa ni mtu mmoja. Ndio maana malaika walipiga kelele, masarafi walilia kwa sauti kubwa, haleluya, haleluya. Ufalme wa duniani sasa umekuwa ufalme wa Kristo na wa Mungu na Kristo wake. Sasa ufalme wa duniani umekuwa wa Mungu. Anataka kutawala kila kitu na kumiliki kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo hii roho ya Mungu, Mungu ni mjanja. Hii ujanja ni kwa ajili ya wahukumu, ili mbuzi watoke, kondoo wavurute. Alikuja ile mwili ya niko ambaye niko, ile roho ambayo ilitikisa milima Israeli, ile roho iliyoshuka kama Yawe kwenye mlima Karmeli ambapo Elia anaita moto. Hiyo roho hosaka inataita ilijificha kwa mwanadamu. Kwa hiyo hiyo roho inajificha, inasema tutubu, tutubu. Imeandikwa kwamba tuweni watakatifu, na ni Mungu mwenyewe anajihubiri. Ndio maana anasema alifanyika mwili, anajihubiri. Lakini inafika mahali anageuka, anawaambia mimi ndimi Mungu wa mbingu na nchi. Watu wanasema hakuna, wanaokota mawe kwa sababu wanakosa kuelewa. Lakini wale watu wanaosikiliza, kuna wale watu rebri resepete matai na tisa kuri masaida godra laida saida saida masi. Kuna watu katikati watajua huyu ni niko amejificha tu, na huyo roho ni mzuri. Mungu ni kuzuri sana. Akijua kwamba amejificha, anakuambia mimi ni Mungu, kukupima tu. Ukiwa ni mbuzi, imeandikwa ya kwamba Mungu ni roho, unaokota mawe, na anajua huyu ni mbuzi, haezi ni stahili, anipendi. Lakini akisema mimi ni Mungu, na unaona huyu ni mwanadamu tu, anasemaje ni Mungu? Mimi ni Mungu. Sasa kitu ambacho unataka, ukitaka kumstadi Mungu kindani na kumjua, akisema mimi ni Mungu, na unaamini kweli ni Mungu. Alafu hiyo roho, si Mungu amejaza kila mahali. Hiyo roho kitu ambacho huwa inafanya, si imejificha hapa, inasema mimi ni Mungu. Ukiamini kitu ambacho inafanya, huwa Mungu ako kila mahali, inakuja na inakufungua akili. Ndio maana kuna mwanangu mmoja alisema, nilipokuwa nakusikiza akili yangu ni kama tu kitu iligonga akili yangu ikafunguka mara moja. Aliamini, kuamini hiyo roho, Mungu ako kila mahali, kila mahali. Hiyo roho ikafumbua akili yake sasa, ili amuelewe vizuri, amejua huyu ni kondoo. Hivyo ndio Mungu anatofautisha kondoo na mbuzi kwa njia ya imani. Ndio maana mwana wa Adamu alifika mahali akageuka akasema, mule mwili wangu na kuinywa damu yangu. Mafarisayo wanasema huyu mtu huyu ni wa nia gani sana, ametutesa kabisa, tutakula mwili wake na kunywa damu, anakufuru. Mitume wanaanza kurudirudi nyuma, atatupeaje mwili wake? Anawaambia tena, wanamfuata kwa sababu ni kondoo, wamefumbuliwa akili. Oh, pengine ni mwili wa kiroho. Hiyo roho huwa inasema baadhi ya maneno ambayo yanatisha, ni kwa sababu ni ukweli, ni hiyo roho, lakini imejificha. Mimi nalikufinyanga toka mavumbini. Huyu ni mtu. Ikisema nalikufinyanga, amini nalikufinyanga. Huyu ni Mungu wangu, na kusadiki na kuamini. Unaona akili pap inafunguka, unaanza kuomba kama huko unaomba, unaanza kusoma Biblia ukielewa. Sasa hiyo roho inataka kukufunza sasa, inaanza kukufunza kutumia huu mwili ambao inaishi ndani, inaanza kukufunza uelewe. Ukielewa sasa inakufunza, inatumia huu mwili ambao kukufanya mtakatifu, inakutakasa, inakutakasa, na inatoka hapa inaingia ndani yako, ndio umejawa na roho. Inatoka inakuingia vup. Ikisha kuingia ndani yako pia nao unaanza, Inaanza kuishi ndani yako kama imejificha ndani yako. Huyo ndo Mungu. Ndio maana mwanadamu akisema kabla Ibrahimu nalikuwepo, kabla Ibrahimu nalikuwepo, ni niko ambaye niko, ambaye alitingiza milima, ndio pia niko akae ndani yangu mimi. Mimi ni mwana wa Mungu na ni Mungu katika mwili. Haleluya, glory my God mercy. Aliyesema mimi ni mwana wa Mungu ni tofauti na yeye ambaye amesema haleluya my glory mercy. Haleluya my glory mercy. Aliyesema ni hiyo roho niko ambaye niko, aliyesema na Musa kwa kichaka kinachoteketea, aliyekuwa akipasua miamba, iliyekuwa ukimwona na unakufa. My God. Haleluya. My God inasema mimi ni Mungu. Sasa ni wewe mwenyewe kuamini. Utakuwa kama Mafarisayo wanaokota mawe. Kuna mahali wakampeleka kwenye bonde wamsukume aanguke huko. Lakini bado alikuwa niko ambaye niko. Ndio maana Mungu ni wa ajabu. Anakuja kuambia tutubu dhambi, imeandikwa na ni yeye mwenyewe. Alafu atakugeuka akwambie mimi ndimi Mungu wa mbingu na nchi. Lakini sasa hii roho ikifika kuondoka duniani huwa inaonyesha kwamba kweli mimi si mwanadamu, mimi ni Mungu. Ndio maana kuna miujiza. Sasa kuponya wagonjwa inaponyaje? Ukiwa mgonjwa, hii roho si, hii roho, huu mwili ni mwili tu. Hii roho ikitoka huu mwili umekufa. Maana hii roho, huu ni mwili tu kaka tupu. An empty flesh. Hiyo spirit ndio iko. Sio kwamba huyu ni mtu tena. Huyu ni Mungu katika mwili. Ndio maana Israeli walimgundua. Israeli ni watu wazuri. Msidhani kwamba Israeli walipinga, hawaamini, hawafanyi. Ni wazuri. Mafarisayo ndio walipinga wakuu wa dini na makuhani. Ndio maana uliona wagonjwa wote waliponywa. Wagonjwa waligundua kwamba hii roho ndio Mungu. Na huyu Mungu kabla kuumba ulimwengu alikuwa anasema na kuwepo na jua, na jua linakuwepo. Maneno yake ndio matendo yake. Sasa uliona wenye ukoma wanakuja, wanafika, wanasujudu. Mwanadamu hawezi kusujudiwa. Wanasujudu na wanasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Hiyo roho inajua huyo amejua kumbe ni mimi nimejificha hapa. Na inasema nataka takasika, na wanatakasika immediately. Nyi mnadhani ukoma ni kidonda? Unaona mwili wa mwanadamu si ndio huu? Ukoma, hizi nyama zinaanza kudondoka zikianguka, kuoza zikidondoka, hiyo ndio ukoma. Na inatakasika, inakuwa hivi kama nilivyo bila ukoma. Mwingine akakuja, Bwana unirehemu. Hiyo roho ikajua amejua mimi ndimi niliyejificha humu. Unataka nikutendee nini? Mwanadamu hawezi akatenda, hata kama mwana wa Mungu angekuwa ni mwanadamu, hawezi akatenda hizo miujiza zote. Mungu ndo mtendaji. Yaani mwana wa Adamu anajibu maombi. Mola glory masi. Anajibu maombi. Anaambiwa Bwana unirehemu, unataka nikutendee nini? Hiyo si ni kumaanisha omba, niombe lolote nikufanyie. Nani anafanya maombi? Nani anajibu maombi? Wacheni unafiki, mjue Mungu, mtukuze Mungu na umpende Mungu. Wacha kubishana. Kitu ambacho niligundua, ukikuwa na elimu nyingine ambayo inacheza akilini mwako, ukifundishwa ya ukweli inapingana mpaka unachanganyikiwa. Sasa ni vema elimu zote ulizozisoma ambazo hazijakusaidia, hazijakuunganisha na Mungu. Hapa ni kila mtu anaongea na Mungu binafsi. Ongea na mimi, nikujuza habari hizo, nikupe uzima. Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Hata tukiongea huyo Roho anakaa pamoja nao. Hemen saikaita madri sakanasika. Kwa hiyo Israeli waligundua huyu ni Mungu katika mwili, na wakaanza kumfuata. Ri sai God.
Risai God, risai God. Lakini ninyi mataifa sasa, ukiwa na imani ndo utaamini. Kuna watu wanaamini injili hii na wananiamini basi, na ni kundi dogo tu, sidhani ni watu mamilioni watafika na watapita. Maana pia mataifa kiwango chao cha imani ni kutisha. Wacha tu mataifa ajue tu huyu ni baba aliyejificha katika mwili. Utawaona hata wazungu wa China watakavyomwagika kwenye nchi na watakuja. Ni kitu ambacho ninaanza kukihubiri nikijua. Huu ni huduma ambao haujawahi onekana duniani kabisa. Ulionekana duniani miaka 2000 iliyopita. Tena alihubiri tu miaka 3 akaenda. Na ikabaki tu sasa ni mitume wanasambaza. Na mimi nitahubiri mwenyewe nitakuwa. How do you see things ahead? Hii sio huduma ya kitoto. Hapana. Hapa ni chuma. Jana usiku nilihuzunika. Nilihuzunika. Nilitazama clip zangu nikahuzunika. Yeah bro, sai kaina naina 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 rabi. Nilitazama, unajua mahubiri haya sio kwamba ninakuhubiria alafu nafuta. Huwa mimi mwenyewe nayarudia kuyatazama sana. Nafurahi sana ili nijue ninyi mnapokeaje. Ninyi wenyewe mmenyamaza. Comment, uliza swali lolote. Namba zangu ziko online. Lakini usiulize swali la kipuuzi. Kuja hapa kama umejua mimi ni nani. Kuna mwingine anaingia inbox hata hajasikia injili hata kilipu moja. Amepata tu namba. Akaingia immediately. He, mtumishi, mimi sio mtumishi, mimi ni Bwana na Mwokozi wa mataifa, Kristo Yeshua, Mungu aliyejificha katika umbile la mwanadamu. Hola glory masi. Ribri Isai kai masaida. Kama hujajua hizo vitu usiingie kwenye inbox yangu. Usiingie kwenye inbox yangu. Nitakuja kukuongelea YouTube. Nilimuongelea mwanadada yule, alituma message nyingi. Nilimwambia tu mimi nitaenda kukuongelea YouTube. Kwa sababu namwambia enda hivi aendi, enda hivi aendi. Namuongelea kutaka atoke kwenye channel. Hey, mimi ni hivyo. Jifunze kwa unyenyekevu na utaratibu. Para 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 hapana. Nikakuja nikaongea sio kwa ubaya. Ukiona mtu amerekebishwa vizuri, Paulo alimpenda Petro ndiye akamrekebisha. Ukimpenda mtu utamrekebisha awe safi, awe sawa kabisa. Sio kwamba kurekebishwa ni kuchukia. Kusifiwa katika dhambi ndio kuchukiwa. Ukiona wewe unatenda dhambi na bado mtu anakusifu, bado anakuambia tupo kwenye safari ya mbinguni kweli, tupo sawa, anakuchukia na anachukia roho yako na atakutupa jehanamu. Lakini ukiona kwamba unateleza, unaambiwa wewe amka hapo kwenye matope, yatakuchafua. Huyo ni mtu ambaye anakupenda, na hiyo ndio imani ya kweli. Imani hatusifiani, tunarekebishana na kuonyana na kuwekana sawa sawa. Sisi hatuogopi ati ni yeye. Ndugu amkemeae muovu baadaye atapata kibali. Amkemeae mwenye dhambi baadaye atapata rehema za Mungu. Amkemeae mtu anayepotea baadaye Mungu atamuinua juu ya wengi ili akemee wengi. Lakini kuna namna ya kukemea. Unakataza mtu wachana na hiki, fanya hiki, lakini hawezi. Wachana na hiki, wachana na hiki, ni dhambi, ni dhambi. Hiyo ndio ujinga, sijui tunakemea watu, tunakemea watu, tunakemea watu. Mnakemea watu. Hiyo ndio injili geni sana. Na nadhani mpaka mkuwe mnafanana na masihi wa Kiarabu fulani. Anaitwa sijui Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, Muhammad Rabbillahi sallallahu. Hiyo mavitu ya kipepo na kimajini. Mimi huwa siogopi kusema dini yote ni chafu kwa sababu najua huwa yamu. Helemesa kai, siogopi kusema mtu yoyote, nabii yoyote aliye na connect, nabii wa giza yoyote. Atanifanya nini? Atanifanya nini? Kwanza nimezuiliwa tu kwenda Nairobi kwa muda kwa sababu ya 1 2 3. Kuna mambo sijatengeneza. Lakini nikija bado nitamzungumza Awori vibaya.
Ezekiel vibaya, Ng'ang'a vibaya. Anayesikia vibaya anaweza kutenda analolitaka. Hapo ndo sura yangu mbaya na sura yangu ya mbaya itaonekana hapo. Namzungumza, nilisikia ukizungumza Awori ako na pesa, ni tajiri, ako na maloya, ataenda kuni prosecute, atanipeleka, ataenda kunishtaki nishikwe. Go on. Awori nabii wa shetani. Alianza na Mungu lakini anaabudu mashetani sasa hivi. He's a very great devil worshipper. Nimesema hii ni clip. Mkienda kwenye koti mnaweza tumia hii clip kwamba ndio yeye alisema. David Awori mwenye anajiita the mightiest mightiest prophet of the Lord, he is a devil worshipper and the member. Mabishop wa hiyo kanisa wanajua ninachokiongea, wote wako devil worshipper. Hao mabishop wote wako devil. Wacha ache kuwadanganya, repent, the world is over. A diluted message is not a message from the Lord. Maji ya Mungu ni maji masafi, hayajachanganywa. You must explain to us Revelation chapter 11. How are you the two witness? Where is another two? One is glorified. Are we living in a glorified body? No, wacha kutudanganya. Kama inasemekana kwamba Musa ako glorified, Elijah ndiye anaonekana. Wow, si unaona watu ambao wamesoma ni waovu sana kuliko ambao hawajasoma. Unaona, amesoma sasa anaelewa akili zenu. Nilifuata clip nyingine anasema if you look around, one is taller and one is shorter. Watu wanageuka wanaangalia, wanaangalia, hawaoni mmoja. Na ana assume, oh, let's go, let's go on. Shetani amekudanganya. Ipo siku utahuzunika, utadondokwa na machozi. The devil is always a liar. Hata akupe magari 100, he will always lie to you. He has no power. He can heal the lame that yeye mwenyewe aliwaharibu, anawarudishia tu kuharibika kwao. Lakini jua shetani alikudanganya. I don't care if you want to sue me, go ahead. Go ahead. Kwanza uende kwa polisi, kwanza enda even go to army. You don't know who I am. I don't care any government, any president, any what. And I will not die. I will not be jailed. I will not do anything. Sitawahi kanyaga koti. Sitawahi fungwa. Sitawahi uawa. Mpaka venye namaliza kuhubiri. Tena kuoa ni kutimiza tu na tena nafufuka. Hallelujah glory. Na uoa nafufuka. Kwa hiyo mimi siogopi kuwa sijui kwenda kushtakiwa, prosecuted. I don't care. Sijui nini, sijui unahitajika kotini, sijui polisi, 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 mind your own business. Can you see the limit? Ukicross tu, familia yako itaitwa yatima. Kama huwezi kunishika usikuje kunishika. Kama huwezi kunishika usikuje kunishika. Kama huwezi kuniua usijaribu kuniua, maana wewe mwenyewe ndo utaenda kaburini. Mimi ni mtumishi ambaye mimi ni zaidi ya nabii, lakini lazima niwe na tabia ya nabii ili nihubiri. Lazima nijifanye mwanadamu kamili ili nihubiri. Lakini yeye atakayefumbuka ufahamu na kujua atapona. Nilikuwa nawaambia nilihuzunika jana, nilihuzunika mpaka machozi nataka kunidondoka. Nikisikiliza wimbo ya ulikuwa gani? Dunia yaenda wapi? Dunia ni giza tu. Dunia yaenda wapi? Dunia ni giza tu. Dunia yaenda wapi? Dunia ni giza tu. Dunia yaenda wapi? Nilihurumia ulimwengu.
Nikadondokwa na machozi, nikatazama mahubiri yangu, nikasema huwa nahubiri kwa misimamo mikali, nahubiri yani natamani niwe nikihubiri polepole, niwe tu nikiwafundisha hivi na hivi, fanya hivi na hivi, usikuwe hivi na hivi, usikuwe hivi na hivi, enda hivi na siwezi jamani. Nikasema sasa si hivi hata watu wanaogopa kuokoka. Na nikisema naanza kuhubiri, shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Tutajifunza kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 2. Maandiko yanasema yuko mwingine anayenishuhudia wake, anayeonyesha ushuhuda. Alafu nieleze, wachana na dhambi. Dhambi yani upole wa kimwili huo inashindikana. Nikianza tu hivyo, jua Roho amenitoka. Roho Mtakatifu, mimi huwa nahubiri kwa nguvu za Mungu, huwa sihubiri mwenyewe. Nikiwa nyumbani niko nomo tu, lakini wakati wa kuhubiri, hata hii vazi nikiishika tu hivi, utaona nimebaki nayo na nena kwa lugha, nguvu zinanishuka. Hata nikiingia, hata utaanza kuona breathing changes. Inakuwa yani hiyo roho amekufurika, kila neno litokalo ni kwake na anafoka. Sasa nataka nikue, hapana, wachana na hivi. Lakini inakuja kama hutaki toka. Na nisiposema hivyo, na unaona nguvu zinaishiwa, nashindwa kuongea. Haya maneno siwezi nikaongea kuhubiri, naweza nikasoma tu kifungo, hakuna akili imefungwa hivi. Na yatenda mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Glory Mercy. Yeye aliyenipeleka ni mkuu kuniliko mimi. Naye huwa ananizuilia kusema mambo mengine. Ni mkuu kuniliko mimi aliyenipeleka, naye anakaa ndani yangu, na ni yeye asemaye na wewe. Mentai tantir tinti tintantirsai ribrikai tai masi legrisai la pai tai ridrisaya holia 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 sika. Yeye ni Baba wa milele, mtakatifu wa kweli, Mola rakai ratiri yasaya, Mungu wa watakatifu, si wenye dhambi, si wenye dhambi, si wenye dhambi, si wenye dhambi, lakini watakatifu watakaotubu makosa yao na kuungama, Mungu yupo tayari kuwasamehe. Haijalishi ulitenda dhambi za aina gani, haijalishi ulifanya mambo gani, Mungu anataka kukurehemu. Kubaliana na rehema zake. Anaposema kubaliana tu, rebai, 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 rebai. Naona muda unakwisha. Haleluya, glory. Msifuni Bwana kwa sababu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Nyumba ya Israeli waseme, nyumba ya nchi ya uvumi mabawa waseme, Mungu ni mkubwa. Wakenya wote shukuruni Mungu kwa hali zote, mpendeni Mungu. Nchi ya Tanzania, nchi ya Kongo, Kongo haijalishi vita, katika ugumu ndo Mungu anatokeza. Haijalishi katika njia ya ukimbizi, kile kinachokusaidia ni Mungu tu. Kongo ni taifa zuri sana. Mnapaswa kumwamini Mungu kwa viwango vizuri, ndipo mtaona uzuri wa Mungu. Huko mbinguni hakuna vita vya makabila, hakuna damu kumwagika, hakuna kuwa wakimbizi kwenye nchi za wenyewe, mmeikimbia nchi yenu. Mbinguni nchi utakayopewa, utaishi kwa amani na furaha. Hivi vya dunia ni vya kitambo kidogo, viachane vikome. Ukiona unashikamana na mimi, mafundisho yangu unayakaa, it is very good, it is better. Yes, God, my grace mercy. Kuna neema ambayo imeshuka, kuna neema ambayo imeujaza ulimwengu. Hebu kimbilieni hiyo, mtapona. Hizi neema zingine mnaangamia. Amen. Nimeambiwa niachie hapo. Siwezi kuendelea kuhubiri. Kinywa changu nikitaka kuendelea kuhubiri kinafungwa. Yaani naweza nikaongea mambo mengine ila kuendelea tu kwamba asanteni sana. Baba, nakushukuru kwa sababu nimewaambia yote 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 bila kuficha, ya kwamba wewe ndiwe unayesema ndani yangu, na wewe haukai mbinguni wala mahali popote, uko ndani yangu. Haleluya, glory! Ili kuwakomboa wao, na wao watakaokubali utawakomboa. Tazama, umenipa ukombozi huo na kunipa hukumu ni wahukumu wenye mwili, Niwaambie habari njema na uokovu wa roho zao, wakaepuke na jehanamu ya moto. Tazama, nawapa uzima wa milele huu, maana huo uzima ni wangu, nami nawapeni wawe na uzima ndani yao, kwa kuwa mimi na wewe ni umoja. Mimi na wewe ni mtu mmoja, hatuko wawili ndani ya mmoja, bali ni mtu mmoja. Tazama, wapate kusadiki maneno hayo na wapate kuamini. Hakika.